Hakuna anayetuthamini, tunalala mitaroni na kujifunika ngumi, wengine wanatupwa jela na kesi haziwahusu.
Mmoja wa watoto anaoishi mitaani akionyesha kipaji chake, lakini pia akituma ujumbe huo mzito kwa jamii. Wengi wanawaita watoto wa mitaani, lakini ukweli ni kwamba hawa ni watoto kama watoto wengine wenye haki ya kupata huduma zote muhimu, ikiwemo nyumba za kuishi, chakula, nguo pamoja na elimu. Tofauti iliyopo kati ya watoto hawa na watoto wengine ni kwamba wao wanaishi katika mazingira magumu ya mitaani na wanakosa huduma hizo muhimu. Zipo jitihada ambazo zinafanywa na serikali na wadau mbalimbali wanaotetea haki za watoto ndani na nje ya nchi ili kuwanusuru watoto hao na madhila wanayopitia. Lakini je, walengwa wana maoni gani?
Kweli tunasikia kama kuna watu wanatoa misaada, ila kwa sisi hapa tunaosha vioo hajawahi kutusikia hiyo misaada.
Ila nilishindwa kuendelea na masomo kutokana na maisha yalikuwa magumu, maisha yalikuwa magumu. Kwa hiyo nikawa nimeamua kujichanganya mtaani. Kama sisi ambao tumemaliza hata la saba, tuende hata VETA tukachukua hata ujuzi wowote. Kama ni welding au fundi wiring, tuwe na ujuzi na sisi tuweze kufanya kuongeza maisha yetu.
Wakati watoto hao wanatoa maoni yao hapa jijini Dar es Salaam, kunafanyika mkutano wa kujadili changamoto ya watoto wanaoishi mitaani na jinsi ya kuitatua. Mkutano ambao umehusisha Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia ya Wazee na Watoto pamoja na shirika lisilokuwa la kiserikali la Railway Children Africa RCA ambalo linawasaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Mkurugenzi wa RCA Musa Mugata anaelezea hali halisi iliyopo katika mikoa waliopita, huku afisa ustawi wa jamii mwandamizi Darius Damas kutoka Wizara ya Afya akisema serikali kwa kushirikiana na shirika hilo imeendelea na jitihada za kuwatambua watoto hao ili waweze kuwapatia misaada.
Kwa mujibu wa taarifa tulizonazo za Wizara ya Afya ni zaidi ya watoto 10,000 walioko mtaani, na huu utafiti ulifanyika katika majiji 6 ya Tanzania bara. Tumeweza kuwafikia watoto wapatao zaidi ya 4,000.
Tunao mkakati wa kitaifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto ambao tumeanza 2017 18, kama nchi tutatathminiwa mwaka 2021 22. Sasa lengo letu kubwa kimsingi ni kutokomeza kabisa, lakini katika ili tuweze kujipima tumeona kwamba tuanze na 50%.
Damas pia anasema serikali inaendelea kuweka mazingira bora ya utekelezaji wa sheria ya mtoto ya mwaka 2009 pamoja na kanuni zake. Jukumu la kutatua changamoto hii ya watoto wanaoishi mitaani ambao idadi yao imekuwa ikiongezeka siku hadi siku sio jukumu la serikali au wadau pekee, bali ni la Watanzania wote. Je, wewe unachukua hatua gani? Gabriel Zakaria kwa niaba ya Ezekiel Simbeye, TBC, Dar es Salaam.